Wakubwa, hii changamoto inawasumbua sana watumiaji wa iPhone. Wengi mtakuwa mnajiuliza ni swala gani? Mwanakitaa, watumiaji wengi wa iPhone wanahangaika sana namna ambao wataweza kubackup vitu vyao vikae kwenye iCloud. Sasa hapo mwanakitaa, kuna changamoto mbili ambazo zinakupelekea itokee hivyo. Changamoto ya kwanza mwanakitaa, ni wengi hatujui nini tunatakiwa tufanye au masharti ya kuyafuata ili tuweze kufanya backup. Changamoto ya pili mwanakitaa, ni wengi storage zetu za iCloud ni ndogo kuliko vitu vyetu ambavyo tunataka tuvifanyie backup viende kwenye iCloud, kwa sababu mara nyingi huwa tunapewa GB 5. Tukianza na changamoto ya kwanza mwanakitaa, namna ya kuitatua, utaenda kwenye settings. Baada ya kwenda kwenye settings, nenda kwenye ile message ya iPhone not backed up. Ukienda hapo mwanakitaa, utakutana na vigezo kabisa wamekwambia. Kwa mfano kama mimi hapa wameniambia kabisa, this iPhone hasn't backed up. Backup happen when this iPhone is connected to power, locked and on Wi-Fi or mobile data. Maana yake ni kwamba hii simu ili iweze kufanya backup mwanakitaa, cha kwanza inabidi simu yangu ni connect kwenye power. Unaweza ukaconnect kwenye kompyuta au kwenye charge kabisa, lakini pia wameniambia iwe locked, yani ni lock kabisa hapa, lakini pia wameniambia inatakiwa iwe connected to Wi-Fi au mobile data, yani Wi-Fi ambayo iko strong au mobile data yako pia inatakiwa iwe strong, yani mtandao uwe vizuri ndio itaweza kufanya backup. Wengine sasa huwa tunatakaga tufanye backup bila hata connect kwenye power, pia bila hata kuwa na Wi-Fi au bila mobile data. Maana ukitaka kufanya hivyo inatakiwa ufanye backup yako kwenye kompyuta yako ndio utaweza. Kuhusu changamoto ya pili mwanakitaa ya iCloud, wengi mtakuwa mnajiuliza namna gani sasa ambao utaweza kununua storage. Nadhani hiyo hapo mwanakitaa tutaelekeza kwenye darasa jingine. Lakini kwa wewe ambaye unataka kununua storage, unataka tu ukafute vitu ambavyo vipo kwenye iCloud mwanakitaa, pia tutaelekeza kwenye video nyingine. Kommentini hapa chini tuanze na video gani tutawaelekeza. Lakini nadhani kupitia hii kuna kitu umejifunza. Kama umejifunza mwanakitaa, tukomentia hapa chini, lakini pia share na mshikaji wako, lakini pia usahau kufollow for more tips.